Watu wengi wameenda wakasema siri za kanisa. Haleluya. Kwa mfano, tunafanyaga mchango kanisani.
Yes.
Kabla mchango usetangazirwe kwamanyika kindo nyo andu babeke dada bisinda soko. Rapangilo au nanu. Beke dada bepangilo magana masanu masanu. Kwamanyire na kitu haijatangazwa kanisani. Announcement ba raindie bada mpaka sokoni. Tekosa kwa bakosi kanisa bakindu majangili. Kama zimefika sokoni uwabifunya mchango. Haleluya. Watatoa? Hawatatoa. Kama bibi ndio mchungaji ama bwana ndio mchungaji, hata haistahili biko anda kwa na hai ndugu wote kuna mchango hatu na bado haijatangazwa kanisani. Usijaribu kusema. Hapo ndio kanisa lilienda likaangukia. Tufiche siri za kanisa. Wacha niwarudishe kidogo hapo. Tufiche siri za kanisa. Pele nyuma lomba, haida lomba to mafungali. Hai, dada besera roho. Lakini basi nako kama malombi. Bwana asifiwe sana. Kwani tutawaambia siri zetu? Unawajuaje? Haleluya. Utawaambia siri? Wewe uko na madhabahu ya Mungu ambayo inawaka moto. Abana bene biko na madhabahu wao. Unapoendelea kuwaambia siri za Mungu, watakuchukua wewe ni feki. Maana onde kulomba. Wao wanaomba wanafunga hata mwezi mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwezi mmoja wao wako kwa maombi. Na vikacha besha benge kaniseni. Hata ndio lomba na ndigi wachibonya beke wabe lomba kiroho. Lakini wafunga ikanisa chifungo malombi. Kacha tima madako waka. Yako bigori ya siri. Hasa ndafunga tukusiku na tukusiku na tukusiku na tukusiku. Lakini wewe ndio utaenda hasara. Angalia huyu mtu ametoboa siri kwamba mimi nazarwa niseshe wala nisenyo wala nisebonye kilambo chingi katika hii area. Anafuatwa ta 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 bwana he. Atusha hapa ni mnyambi. Akasema la ofisi ndio bora he. Hai. Huya kushe kuni. Lakini una isao shoma kuone kwamba bendasha bendamete awezerwa bwana kwa meta kora sisi ulande kufika makaburi nyingabeke babaya. Sasa sumetoboa siri. Miaka ambayo Mungu amekupatia kusekelinganisha na ya Ayubu. Yule alikuwa ni Ayubu. Toka kwa hiyo imani. Hii miaka mrongo funga. Hai. Mtu wa Mungu. Hao waliweka maagano yao. Hebu shomi hao mchungaji. Uone vendasha wale katabirilo. Walipomaliza kukula tu.
19 nasema, basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. 20. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako.
Hapo Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nasikia kama ni kitu kidogo lakini ni kitu kikubwa. Kwaja kaguda kwaja kukanywa lakini kwawezerwa risha baraka kusinderi vesera ndiko vyaripata.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ndio unakuta watu wengi wa Mungu wameteseka. Hata ukiambiwa huyu ni mtu wa Mungu ama ni mtu wa Mungu alikuwa hapa, Utaambiwa, utasema hai umndu tamwande manyangera osi wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu kama utawachwa na Mungu hata piga kelele sikama ibamba kusikira baba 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 mbewe acha. Kwa meri ya kusha kanywa. Lakini hai nalila maana ndikubefika kaburi rabekende. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, lazima tujirudie ni wapi tutengeneze wakati tunapoanza kuanza kuendelea na kazi ya Mungu, Mungu aweze kufanya kazi pamoja nasi. Haleluya. Unaona hii madhabahu zilizojengwa na kina babu zetu ni hatari. Kuna madhabahu inazungumza ukiwa na ng'ombe jingiri chuo itazaa vizuri, utakamua vizuri, lakini ikifika miezi 5 ndama inakufa kwa kama na kisho. Hivyo hivyo tu. Ile ilikuwa ni madhabahu, na mpaka sasa usipong'ang'ana ukajitoa bado uko kashidini. Na ndiposa unakuta hizi madhabahu, mimi wanaambia watu madhabahu kwanza, mahali popote kuna madhabahu. Acha nirudie hapo kidogo. Mahali popote kuna madhabahu. Wale watu walienda wakasahau mambo ya Mungu, wakaona kama ile madhabahu inawachunga ndio iko na ile madhabahu ya kina babu zao ndio iko na nguvu. Na nguvu. Haleluya. Siku moja nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja, nikamwambia uelewe, kama hujajua mambo ya madhabahu na kama umeshawahi kutoa siri ukauliza baba zako ama hata pengine babu yako yuko, ukamuuliza bele beke mwa baba ahamo ko mkishi haiside koge na manga taya kwa malanga merekusia msalabe. Halo, yeye atajiingiza kwamba ako katika upande wa Yesu, lakini mkoba bado uko kwa kwake. Na kama hauko kwake, ushamkoba kwa mmanga kwa dakangwa huko. Inaweza kutolewa hapa ya Beruga ipelekwe Mbololo, inaweza kutolewa Mbololo ipelekwe Sagala. Haleluya. Ngera beko na baibilo bolo kindo in Germany, gufunywa agwende Germany. Hai? Kwani unafikiri hiyo mkoba ni kilambo chifukirilo mosi? Maana unajua watu wengine wanafikiri ni kilambo cha, yani kitu cha kutisha tisha hivi. Si kitu ya kutisha. Ni chimanga ni kengele cha ni dhahabu ile yellow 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 ni dhahabu ama? Eh? Ile kitu ya yellow inakuwa ni dhahabu ama ni fedha? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dhahabu eh? Sasa ile kitu hata kuikuia naye ndani ya ndege, kwa nani ukoti ya bwana? Huyu mtu ako na mali yake hapa. Na kitu cha kakengele kadogo tu hivi. Na nini yake hapa hivi. Changa kimono da kimono. Siku moja nilikuwa nazungumza na dada moja. Hai wala ini echo kalambo kwa gora neko nacho na ni muda vidolo bola jamani. Mwana obuya chizi, mwana neko wokunda kubaka bantu. Mwana kamzera hiyo kitu ninaielewa. Taenda nezera iga ni marasimio. Ahata neko nambu baneko na ng'ombe, ng'ombe reko baadaye, ng'ombe reka kamili. Kamzera kujilindi maana seche kumeri. Bwana asifiwe sana. Lakini watoto wameharibika. Unanipata sasa? Sasa nataka nikurudishe hapo sasa. Huyu Mungu wako na huyu Mungu ambaye alikuwa anafukiziwa uvumba. Mulungu wa kichuku. Niko nataka nikumalize kufikia hapo alafu ndio tumalize. Mulungu wa kichuku. Na maana nyinyi wote si watu wa Mungu. Lakini oho bado kwa na msimamo wa Mulungu wa babaye. Unanipata? Dikwana putu wa kichuku. Na dabema na putuni mtumishi. Lakini ukakalomba. Tukishamaliza maombi ya Bwana Yesu, watu wakiondoka, weko bashabi babi, memwana kusekenda. Ndakunde manye nivaninga bafunya pesa. Maana walikuwa wamefanya mchango ndio wakutane. Taketi sasa mwanya he. Mwamanya se dalomba na Yesu malago gasasarika. Akunde lombe na Na mgosi mwanyi kanumunu ibikaga ah. Haleluya.
Amen.
Nataka niwaeleze kitu ambacho kinatendeka. Na ndiposa unakuta watu wanaenda wanaomba maombi lakini haifanyi kazi. Kuna watu wanaombaga na maombi ya huko. Mimi nilienda kufanya kazi nini huduma mahali pengine. Nilipomaliza maombi bebe mkakona kichuku. Mamanya daenda hasara sana hii. Iseseke devasia. Mamanya atamariwa mpataga dada patiza asha. Hebu chooni kubone kwa bona hebu cha sama huko kubone basi. Mariba kesho ndio mpata. Wewe. Dilombe na mgosi. Mgosi fulani no monu ukana mariba. Na mgosi fulani na mgosi fulani. Yo kusema nya bwana kwa zogo ito. Zogora hubu na hubu na hubu. Kesho mwakwa mara bonya. Na kwa watafanya hivyo. Watakapofanya namna hiyo na mwamera kulomba ne rinasha bwana. Nyuma manyamalomi mwamera kubonya na kumbe hakuna maombi. Sio kama nanipata sasa. Sasa saa hii sisi wachungaji lazima tuelewe, hata kama rafiki ambaye ni wa karibu, huyu mtu anaombaga na Mungu gani? Wakirilo ni mchungaji lakini anaombaga na Mungu gani? Pila yake ni gani? Bwana siwe sana.
Amen.
Kwa nini tunakuombea ama tunaomba na hakuna muujiza? Lazima tuchunguze. Hii ni kitu gani hapa, kuna nini? Kienda kumaliza Biblia inasema nini? Abraham aliambiwa atoke. Na watu wengi wametoka, lakini walitoka na mambo yao. Befuma na bana ba mtuna. Abraham alitoka na mtoto wa ndugu yake. Na ukifuata hiyo historia, Mungu alizungumza na Abraham peke yake, hakuzungumza na Lutu. Na ndipo ilienda mpaka katikati hapo, wakaenda wakakosana, ndio Mungu akakuja kumpatia baraka nani? Haleluya. Akaja kupatia baraka Abraham. Kwa hivyo Mungu atatupatia baraka wakati tutawachana na kila kitu na tumuelewe ni Mungu gani tunaabudu. Bwana awabariki. Karibu mchungaji.
Amen.
Amen. Naomba tupigie Yesu makofi. Asante sana. Amen. Bwana asifiwe. Wow. Naona tunazidi kupata ufahamu wa kiroho kutusaidia katika maisha yetu binafsi kama wachungaji, alafu pia kama pata ufahamu pia kusaidia kanisa, kusaidia wateule wa Bwana. Kwa hivyo nashukuru kwa ajili ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mtu ako na swali. Maybe tunaweza kosa kusema maswali kwa sababu labda ya muda. Pastor Maura, naona ni kama uko na swali.
Ninauliza hivi vile mchungaji amesema kwamba.